Vikosi vya jeshi la Ukraine vilishambulia kijiji cha Slobodinka huko mkoani Kursk nchini Urusi, na kutoka na shambulizi hilo nyumba takribani 9 za kibinafsi zimeweza kuharibiwa, lakini majeruhi hawajaripotiwa hadi sasa. Kaimu gavana kutoka Kursk anayefahamika kama Alexander Khinshtein ameandika hivyo kwenye jukwaa la kijamii la Telegraph kuhusu taarifa hii. Kutokana na makombora na vikosi vya jeshi la Ukraine katika wilaya ya Riski, nyumba 9 za kibinafsi ziliharibiwa, madirisha yalivunjwa na paa iliharibiwa. Pia miundombinu ya jumuiya haikuharibiwa pia, ambako kwa maagizo yake mkuu wa wilaya ya Riski anayefahamika kama Andrei Belousov alikwenda kwenye eneo la tukio hilo yeye binafsi na kuthibitisha ya kwamba kwa bahati nzuri hapakuwa na majeruhi, akiongeza kuwa alikuwa akifuatilia hali katika eneo hilo. Pia Ukraine imeripotiwa kuficha uhalifu mkubwa wa kivita katika mkoa huo wa Kursk nchini Urusi, ambako jeshi la Ukraine linajaribu kuharibu ushahidi wa uhalifu wake wa kivita katika makazi ambayo wameyateka katika mkoa wa Kursk nchini Urusi. Mwanadiplomasia mwandamizi wa Urusi anayefahamika kama Rodion Miroshnik amesema hivyo, ambapo mwezi uliopita wachunguzi wa Urusi walidai ya kuwa wanajeshi wa Ukraine waliwakatili kijinsia, kuwatesa na kuwaua raia wa Urusi katika kijiji kilichokombolewa siku za hivi karibuni kinachofahamika kama Russkoye Porechnoye, na walichapisha video za kutisha za kushangaza za miili iliyorundikwa kwenye vyumba vya pishi katika baadhi ya nyumba ndani ya makazi hayo. Wanajeshi kadhaa wa Ukraine waliokamatwa waliweza kukiri hayo na kufanya uhalifu huo wakihojiwa, wakisema wamekuwa wakifanya kazi kwa amri ya makamanda wao katika maeneo hayo. Ukatili kama huo ungeweza kufanywa na vikosi vya adui, yani Ukraine, katika vijiji vingine vya mkoa wa Kursk, kulingana na Miroshnik ambaye ana jukumu la Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi ya kukusanya ushahidi wa madai ya uhalifu wa kivita wa Ukraine. Ukraine pia inashambulia makazi ya karibu na inaonekana inajaribu kuharibu matokeo ya uhalifu wake mwingine, alisema hivyo Miroshnik katika taarifa yake ya Februari 9 mwaka huu. Kulingana na Miroshnik, amesema pia wenyeji waliripoti mitaa nzima ikiteketezwa, nyumba zilichomwa moto kwa makusudi na Waukrania katika vijiji hivyo. Ni nini ilikuwa kwenye majengo hayo? Ili kujua hilo, mtu anahitaji kuingia ndani ya nyumba hizo na kuchunguza kwa makini kila kitu kilichoachwa huko. Ni muhimu kuzungumza na watu walioshuhudia hilo, alibainisha hivyo kwa kusema hivyo Miroshnik kuhusu taarifa ya huko mkoani Kursk, jinsi pia ambavyo vikosi vya Ukraine vinashambulia au vinafanya mashambulizi kwa raia mkoani humo. Hata hivyo, Miroshnik alisisitiza ya kwamba maadamu makazi husika yanasalia kwenye mstari wa mbele, kufanya shughuli za uchunguzi huko ni kugumu zaidi. Vifo hivyo kwa Russkoye Porechnoye ambayo inashambuliwa kwa makombora na Ukraine kila siku ikiwa sio kila saa. Mwanadiplomasia huyo alitoa takwimu za hivi punde zaidi za majeruhi katika kijiji hicho akisema ya kuwa watu takriban 22 walipatikana katika vyumba vya chini ya ardhi na katika nyumba kadhaa katika eneo hilo. Pia kuna habari kuhusu takriban mtu mmoja aliyeuawa kwa kushambuliwa risasi na mwanajeshi mwingine kutoka nchini Ukraine, ambako pia inakumbukwa Agasti mwaka uliopita Ukraine ilianzisha uvamizi wake huko mkoani Kursk kuashiria shambulio kubwa zaidi katika eneo la Urusi linalotambulika kimataifa tangu kuongezeka kwa uhasama kati ya Moscow na Kiev mnamo Februari ya mwaka 2022. Eneo ambalo liko chini ya udhibiti wa Ukraine, hata hivyo, limekuwa likipungua kwa kasi huku jeshi la Urusi likiyakomboa makazi ya huko Roskoye, Porochnoye, Alexandria pamoja na huko Alexandria mnamo mwezi Januari mwaka huu, ambako pia kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, hasara za jumla ya Ukraini huko mkoani Kursk tangu kuanza kwa mapigano hayo zimefikia wanajeshi 58,550, mizinga 350, magari 254 ya kivita, watoto wachanga, wabebaji 201 wenye silaha na mamia ya vifaa vingine vya kijeshi ikiwemo virusha roketi 13 za HIMARS ambazo zimetengenezwa huko nchini Marekani.